Safari niko na MZARAMO wa Yanga, shabiki wa Young Africans ambaye naye tayari amejitokeza kwenye sikukuu yake ya kitaifa hapa Benjamin Mkapa. MZARAMO, vipi?
Safi, mambo vipi?
Mambo mazuri. Pandisha kofia kidogo hivi ili tuonekane, mwanga utumulike vizuri tuonekane.
Mazuri tu. Eh? Ah, sawa. Sawa sawa, napandisha.
Umekuja Benjamin Mkapa, watu watarajia labda ungekuona na uzi chu cha wa Yanga hapo kuona kitu cha Tanzania. Nini shida MZARAMO?
Nimepata dharura kidogo katika safari yangu niliyoenda hiyo, nimechelewa kurudi nyumbani, kwa hiyo nimeshindwa kuvaa ule uzi, lakini uzi wangu ninao, na hata hivyo kesho nitauonesha watu wote watajua, lakini kwa sababu leo nimepata dharura kidogo ndio nimeshindwa kuvaa ule uzi, lakini mimi niko pamoja na wao, hakuna shida kabisa.
Nguo za sikukuu zinavaliwa kwenye sikukuu, shekhe.
Nisikize nikwambie, ni kweli sawa bwana, lakini siku hazifanani. Sasa mtu mwingine ana dharura, sasa unavaaje nguo ya sikukuu? Sasa ndio inabidi utoke na yeye uliokuwa nayo, lakini mimi shughuli yangu hii lazima niwepo hapa sawa bwana, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunataka kama mikeka kama junia tuvae leo, kwa sababu shughuli yetu hii. Hatuwezi kumsusia nguruwe shamba.
Hamwezi?
Kumsusia nguruwe shamba lazima tuwepo wenyewe tuangalie kwenye pichi vipi.
Sasa MZARAMO, wewe unasema huwezi kumsusia nguruwe shamba katika vitu ambavyo unatamani kwenda kuviona hapo shambani kwako ulipoenda wewe. Ni kipi?
Kuna wageni wameingia hapo, kuna ingizo jipya. Wale wa zamani sasa tunaja nao, tunajua kabisa kila kitu jinsi walivyomaliza, lakini hawa wapya ndo mategemeo yetu kwenda kuwatizama leo wanakifanya kipi, sawa bwana, na watatusogeza vipi kwa msimu huu. Leo ndio utapata majibu yote leo.
Kitu ambacho watu walikuwa wanajivunia msimu uliopita hususan ninyi wananchi ni Fiston Mayele. Taarifa bado zinaeleza kwamba mshikaji anaondoka na leo huenda akaagwa hapa Benjamin Mkapa. Wewe MZARAMO unaumia ama unafurahi kiasi gani kuondoka kwa Mayele?
Fiston Mayele kuondoka ni sahihi, sawa bwana, kwa sababu Mayele, Fiston Mayele sio msafu. Vitu vyote vinabadilishika, sababu na chini ya jua akishindikani kitu. Sijui umenielewa? Anaondoka Mayele, atakuja Mayele mwingine.
Unasema?
Ataondoka Mayele, atakuja Mayele mwingine, kwa sababu aliyomleta Mayele wapo. Wangeondoka waliomleta Mayele tungekuwa na matatizo.
Yaani wewe unadhani kwamba kumpata mtu kama Mayele ni rahisi namna hiyo?
Kupata mtu kama Mayele sio rahisi, lakini kiuhalisia sasa tutafanyaje na ngondo imechanika? Nguo ndio imechanika, unaifanyaje nguo kama hiyo? Unavaa uende nayo, inabidi ubadilishe. Ndio hiyo uhalisia sasa tunaofanyaje? Na ndio tuko hivyo, hata tukubali na matokeo.
Unajivunia kiasi gani kwa Fiston Mayele?
Mayele katika Tanzania hii katoa changamoto sana. Ingawa kuna figisu hapa na pale, wanataka kumkatalia kwa mfungaji bora. Tunajua hii ndio dunia, dunia na mambo mengi, na nchi ya Kiafrika mambo yake magumu. Tunaelewa sisi, lakini yote kwa yote Mayele ni mtu bora sana na hana wasiwasi kuhusu katika kwenye goli.
Una kinyongo chochote kuondoka kwake?
Amna, kwa mawazo yangu mimi simdai chochote. Alivyonifanyia vizuri, alikotupeleka tupeleka mbali. Sababu na yeye kama ondoka, mimi moyo wangu wote kama shati la shule, mweupe kabisa, sina shida.
Moyo kama kama shati la shule Afrika chafu nimechezwa chezewa kwenye
Kama shati la shule, Hamna, sina shida naye mimi. Mimi kishanimalizia kila kitu, sina shida naye. Mimi moyo wangu wote kama shati la shule, niko fair kabisa. Sina shida naye.
Una shida na Mayele? Asharidhika na chochote kile.
Nisharidhika, mwache aende, tunataka ujio mpya, tuangalie nao vipi, tunakwenda nao vipi.
Kuagwa kwake hivi leo unadhani ni heshima kiasi gani kwake?
Ni heshima kubwa kwa sababu mchezo mkubwa na yeye mtu mkubwa, sababu ana Yanga kubwa. Lazima heshima aagwe kihivo. Huwezi kumwaga yule na Namungo, huwezi kuaga yule na Mtibwa, haiwezekani hiyo bwana. Huyu anataka agwe na timu kama hiyo.
Yaani wewe unataka kusema kuagwa kwa Mayele itakuwa ni kama kuagwa kwa Jonas Mkude hivi kule Simba.
Mkude nungunungu kwa wake ndio hivyo hivyo, na kama ninavyotaka kabisa. Na wote waagwe hivyo hivyo. Naye akaribishwa hivyo hivyo na hivyo hivyo.
Lakini sasa nyinyi mmekataa si agwe yule.
Kwani kule siagwe hapa kwetu sisi hapa leo katika utambulisho leo mwimbo wake unajua anataka kutambulishwa nao leo.
Sijui mimi.
Mimi ndio nawaelekeza sasa. Lazima wamwimbie Aslay, inauma sana yule bwana.
Yaani kutambulishwa kwa Jonas Mkude ilikuwa
Mkude lazima aimbiwe mwimbo ule na wa inauma sana wa Aslay.
inauma sana. Hebu basi kishairi kidogo, inauma sana. Maneno yake machache kidogo ili watu
Sina uma, inauma sana. Kuachana leo tu maana kachachukua mtu inawezekana vipi bwana?
yaani tumeachana leo.
Na mtu kachachukuliwa hiyo lazima nyimbo yake apigiwe leo hiyo. Mimi ndio nasema hivyo, MZARAMO wa Yanga, hiyo nyimbo yake anapotambulishwa Mkude lazima hiyo awekewe mgongoni kwake hiyo. Anakwenda pale huko anapigiwa hiyo mgongoni. Wasanii wote wajue, na hiyo kama unarusha sasa hivi watu wajue kabisa kama anakwenda Mkude hiyo ngoma inapigwa nyuma kwake. Sijui umenielewa?
Mimi nimekuelewa.
Kwa niaba yake yeye hiyo.
Mmefungwa mechi zilizopita mbili za wiki ya wananchi. Zanaco aliwakupigeni nyie. Vipers msimu uliopita tena wakiwa na mwamba Robertinho soka Brazil, mkafa vyuma viwili Benjamin Mkapa.
Ndio.
Hii ya safari inakuwaje?
Mimi siwezi kutabiri hivyo. Naweza nikatabiri inaweza kaa kama share haya, lakini sasa katika kufunga kama hivi hatupotezi kitu.
Hakuna cha kupoteza hapa. Sawa bwana. Ni sawa sawa kama Vipers, hata Simba alitufunga kwenye ligi. Lakini ukimwangalia leo Simba mwenyewe hata kijiko hana ndani.
Anafurahia.
Ndio anafurahia kiasi sasa, hata kijiko hana. Sasa unafurahia nini?
Kwani wewe uumii?
Niumie nini sasa? Pikipiki imegonga gari na kufa mwenyewe, mimi naumia nini sasa?
Unasema?
Pikipiki imegonga gari afu anakufa mwenyewe, mimi naumia na nini? Kwa sababu Simba kaifunga Yanga lakini hana hata kijiko, hana kibeseni.
Furaha kumfunga mtani.
Si ndio hata kama leo mimi nikifungwa hapa sina shida, lakini mimi kanifunga mtani, mwisho wa siku unasemaje? Bingwa hapa nani?
Wewe.
Sasa bado nini sasa?
Lakini yeye bado ana ile furaha kwamba nilikukanda viwili na mtu akaslide pale.
Nisikize nikwambie. Inataka mtu umpige sokoni. Ukimpiga chumbani, wewe unajua tu umempiga wewe, lakini ukimpiga sokoni kwenye watu wengi na kwenye kitu muhimu.
Nahisi kwenye hadhara.
Hii hapa, hii hata iko ni hadhara, lakini sawa kisinya tuko katika mvuto huo. Sasa tuna mitambo hapa tunaangalia. Yaani hapa sio kufungwa hakuna shida. Kufungwa hapa sasa hakuna shida. Sasa tuangalie wachezaji wetu wanapiga mbungi.
Sasa wewe kama kufungwa hamna shida, wewe unataka kwenda kuona nini?
Nisikilize nikwambie, mimi nakuangalia wachezaji wangu. Kwenye pichi tunakwenda kufungwa nao sasa tuna shida. Ndio miaka yetu tuna hiyo ndio slogan yetu. Tukiingia tunafungwa, lakini moto utavuka huko kwenye ngao jamii mwenyewe utasema wewe.
Yaani pichi unataka kusema, yaani kwenye pichi mnaenda namna gani?
Tuangalie kweli
Kwa sababu kama wamesajiliwa maana yake kwenye pichi uwezo wanao wa kwenda, lakini wewe unataka kuona mnaendaje?
Mpaka tuwaone. Sio unakusanya mijitu tu. Unakusanya mijitu mile mikubwa mikubwa na nini unaweka pale lundo. Tuangalie kwenye pichi.
Nani amekusanya bwana?
Kuna watu wamekusanya mijitu hapo unaambia hatari, wengine mili kama pipa, mengine bwana wewe hatari. Sasa tuone kwenye pichi, pichi ndio kwenye ukweli.
Sasa mimi kama pipa hivyo si ndio vyuma kweli kweli vya soka hivi?
Vyuma vitokea hapo za kwenye pichi ndio utajua. Wao wamesasa na watu. Sisi leo tunawaonesha hapo, wakae kwenye uninga waangalie. Na wengine waje hapo waangalie moto utavowaka.
Moto.
Yeye.
Hatari.
Sisi kama wao bwana, sisi
Nani unatamani sana kumuona?
mimi nataka nimuone Maxi.
Max Nzengeli.
Nataka nimuone Sentafule. Sasa bwana anakwenda vipi?
Pacome Zouzoua.
Nimwangalie yule mtu wa mbele kule kutoka sasa bwana Sekimomosa, nataka niwaone wote wale. Niwaangalie vipi? Kwa sababu mimi mwenyewe simecheza mpira bwana, sinajua.
Mambo anakuaje?
Mimi nikikuangalia tu najua hapa leo shughuli ipo.
Mzalamu umecheza namba ngapi bwana Mzalamu wewe?
Yaani mimi
Wewe Mzalamu atakufunga kamba wewe.
nimepiga midfield ya chini, midfield ya juu, mimi namba 10 nacheza.
Ha.
Na mimi kana kwa CV zangu hapo wewe mimi nimecheza.
Sasa Mzalamu wewe si kama chama basi ndio hivyo.
Mimi nimecheza ligi ya pili Unguja.
Ligi ya pili hiyo.
Nimetoka nimeenda Ifakara ligi ya tatu nimepiga. Kisarawe halmashauri mimi nimepiga.
Kisarawe halmashauri.
Mimi si mtu wasiwasi usione hivyo. Mimi nimepiga mpira huo.
Sasa nini kimezuia mpaka tukuone huko kwenye pakubwa pakubwa huko kwenye?
Bwana wewe, sisi wataalamu bwana. Bwana namna gani? Wataalamu sisi tuna shida. Mimi nimekwenda Zanzibar kule babangu ananiambia, "Oh, wewe umekwanga pulila, umevamia meli, nimeenda kupiga ndimu kule." Yaani mimi sasa mimi niko Small Simba, niko hapa na lazima nishakuja Yanga hapa. Lakini nimezuia kwa sababu hivyo sisi wataalamu tunanongwa.
Mkula nongwa basi umerudi sasa hivi.
Sasa hatupendi shida bwana, sasa hatupendi shida bwana.
Tunaomba Mungu wote huko.
Sasa kumbe vipi?
Bana kila la heri bwana.
Hakuna shida bwana.
Sema wananchi wanatamani kukuona ukiwa na nguo ya sikukuu, sio uzi, nguo ya sikukuu.
Uzi. Nisikilize. Mimi niko Tanzania na nilichofanya hichi ni Tanzania, kwani humu kuna matatizo gani?
Umu.
Hii yenyewe Yanga, ila watu tunakatia denge tu. Wasi wanasema sema ovyo.
Hii Tanzania bwana, kuna Yanga wapi bwana?
Tanzania Tanzania na Kenya. Tanzania na Kenya. Yanga na Kenya.
Tanzania.
Sasa shida yako nini?
Leo nataka nguo ya sikukuu ya Yanga.
Hii nini? Rangi gani? Hiyo nini?
Basi poa. Basi poa mwanangu, wewe kila la heri mwanangu.
Wewe tafuta mio ndani wewe.
Tiketi si unayo?
Sasa nitakosaje?
Tiketi si unayo?
Nitakosaje?
Basi sawa mwanangu, wewe.
Haya, hakuna shida.
Haya poa bwana. Bwana Mzaramo wa Yanga huyo, tukihitimisha naye kwenye kile ambacho tumezungumza baada ya yeye kufika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia na kuifurahia sikukuu ya kitaifa ya wananchi Yanga Afrika.